Mtazamaji wa Boss TV popote pale ulipo, hii ni siku nyingine tulivu ambayo leo ni siku ya Jumamosi kama ilivyo ada. Majira ya saa 3 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, timu ya Yanga Sports Club itashuka dimbani dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo leo mashabiki wengi wa Yanga wanaitabiria mengi timu yao ya Yanga kwa kutegemea matokeo mazuri, licha ya kwamba watani wa jadi waliweza kupoteza jana dhidi ya Al Ahly, lakini kwao wanasema bado furaha inaendelea. Na leo tupo katika Friends Pub kama ambavyo unajionea, basi tutakujuza mengi kutoka hapa Friends Pub, ikiwa ni pamoja na uvaaji wa hudumu zinapocheza mechi ya Simba na Yanga. Wao kama Friends Pub kwa nini wameamua kuvaa jezi za Kiyanga Yanga zaidi na Simba zaidi? Mengi utapata kufahamu, ungana nami, mimi ni Hadi Hamisi na hii ni Boss TV. Karibu.
Kwa hiyo Yanga ikicheza tunavaa Yanga, Simba ikicheza tunavaa Simba, ikicheza Taifa Stars tunavaa Taifa Stars, Azam tunavaa Azam.
Simba ikicheza mnavaa Simba, Yanga ikicheza mnavaa Yanga, kuonesha kiuzalendo zaidi. Kwa unavyoona mechi na namna shamra shamra, leo Yanga inashuka dimbani majira saa 3 usiku dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo pia ni ngumu.
Kawaida mechi zinapocheza kama hivi, ukiwa kama mfanya biashara katika eneo lako unalionaje? Wadau pamoja na wateja wako, mwitikio wao ukoje?
Wateja tunapata wengi kwa sababu sisi tuna ma TV makubwa. Mteja anakaa sehemu anayotaka, akitaka kukaa VIP anakaa, akitaka kukaa sehemu ambayo hamna mziki anakaa. Wateja wanafurahia.
Njoo Friends Pub uweze kujishuhudia Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa kuna TV za kutosha, lakini unapata iftari iliyo bora. Maana anakuambia kuna wahudumu wazuri, unapata lugha nzuri, haijalishi hata kama ukifungwa anakuambia wao watakuplease, ujikute unarudi nyumbani ukiwa na bashasha hata kama umefungwa. Hii ni Friends Pub. Bado kuna mengi ambayo tunaweza kuyasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Friends Pub. Mkurugenzi, hebu tuambie kwa hali ya jana, mechi ya jana dhidi ya watani Simba, ulionaje hali ya mauzo na leo unatarajia nini hasa kwa mashabiki wa Yanga?
Kwa mwitikio jana wa Simba walikuwa wengi sana. Laiti kama Mungu angesaidia wakafunga hata goli moja. Jana naona bia zangu zote kaunta zingeishi. Lakini walifungwa na walikunywa pia, lakini sio mbaya, ila waliondoka wanahuzunika. Naombea Mungu leo Yanga wafunge ili tupate mauzo zaidi.
Ya
Wageni wetu tunawakaribisha Pub, sehemu ya kijanja, huduma nzuri, vyakula mwanana, futari nzuri, na wakaribisha popote mtu yoyote aliyopo nyumbani.
Tunawakaribisha Friends Pub, watapata huduma zote, watapata huduma
Karibu Friends Pub, vitu vya kijanja, kila kitu, muziki mzuri, unajipatia kila huduma ya kila aina. Chakula ndo usiseme jamani, tunakula yaani vitu ni mukide mukide jamani, nawaita karibuni
Vitu ni pambe.
Makange ya kongoro kama hujawahi kula, makange ya chips,
popote mlipo. Ukija Friends Pub unajipatia, yes.
makange ya samaki, mchemsho, firigisi.
Kama hujakula popote unajipatia ndani ya Friends Pub. Firigisi choma, mbuzi choma, kila kitu ndani ya Friends Pub. Wapi utapata vitu kama hivyo jamani?
Hakuna zaidi ya Friends Pub.
Karibuni Friends Pub.
Una uzi wa Yanga kuanzia juu mpaka chini, mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuhamasisha leo kufanya wewe uvae uzi wa Yanga?
Kwa kweli mimi nampenda Pacome Zouzoua.
Azizi Ki, mi kweli unampenda Aziz Ki? Kweli mimi mwenyewe nampenda Pacome.
Na ningelikuwa najua staili yake ya nini ningewaonyesha pia. Nampenda. Love so much. Pacome. Simu. Hello, naombeni mkuje, karibuni Friends
Halo, karibuni sana.
Friends Pub kisiwa cha
Pub. Yaani leo mapema kituo cha
Kuna bia kama zote.
burudani, utapata kila karibuni sana.
burudani, kuna kila kitu, kuna mambo ni mukide mukide.
Bwana, hiyo ndio Friends Pub inayopatikana hapa maeneo ya karibu na kwa Mparange. Sio kwamba ambavyo natafsiri ukisikia neno kwa Mparange sio nini nini vibaka sio kweli. Ni eneo tulivu, lipo barabarani, kuna parking ya kutosha, chakula mwanana, wahudumu kama ambavyo unawasikia wanatabasamu muda wote. Hii ni Boss TV, hadi wakati wengine, mimi ni Hadi Hamisi, bye bye.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.